Vipi mwanangu?
Bangi hizi. Oya.
Oh, mimi?
Hebu njoo. Hebu simama hapa.
Ndiyo wewe njoo. Au simama hapo hapo.
Haya.
Koki.
Maji.
Achana naye.
Inakuwaje?
Kwa freshi.
Kama kawa.
Uhakika.
Mimi nilikuwa naonyesha ndoo ya mkono.
Eh, nimesimama.
Vipi umebeba nini humo?
Mbolea.
Nini?
Mbolea.
Peleka wapi?
Unasema?
Unapeleka wapi?
Ah, napeleka wapi?
Hapo hapo ndo nataka.
Ah, naenda mashineni kusaga, si unajua da watoto wana njaa, ukizingatia yani mazingira ndo ile unga umeisha mwanangu.
Eh? Shai kuona wapi?
Eh?
Mashine inasaga mbolea. Bangi.
Hivi unamuelewa jamaa?
Yaani simuelewi kabisa.
Amebeba mbolea.
Eh?
Anaenda kusaga. Ah, atakuwa chizi yule. Atakuwa chizi.
Hamna.
Atakuwa chizi yule.
Nisikilize, hamna, yule sio chizi.
Eh.
Yaani mimi na wewe ndo machizi.
Ah, mimi?
Eh. Na wewe ndo chizi.
Ah, kwa hiyo mimi chizi? Mimi chizi?
Hamna wewe, yani hamna, sikiliza. Yaani mimi na wewe ndo machizi.
Eh.
Eh.
Ah. Ila kweli kwa sababu gani? Tumemuuliza swali la kizushi.
Eh.
Kwa sababu mtu hawezi kubeba mbolea akapeleka mjini. Au akabeba mbolea akapeleka sokoni, au akabeba mbolea akaweka kwenye friji nyumbani.
Ni kweli. Ni kweli. Kama soda.
Eh, wakati mbolea inatumika kwenye mashamba.
Eh. Ni kweli.
Eh.
Maana sijawahi kuona.
Hata kusikia.
Eh, wameandika sehemu eti mbolea tunapeleka wapi? Hata kanisani.
Ah, au wameandika hii mashine ya kusaga mbolea.
Hamna. Eti hamna kweli.
Kwa hiyo sisi ni machizi.
Yaani mimi na wewe ndo machizi.
Eh, kwa hiyo sisi ni machizi.
Ndio, ni sisi ndio machizi.
Basi barida. Sisi ndo machizi.
Machizi.
Sisi ndo sisi ndo Sasa wapi sasa unaelekea?
Chizi. Machizi. Huku.
Huku.
Wewe wapi?